Tuko vizuri. Tuko vizuri. Mheshimiwa mabalozi, nashukuru.
I will.
Out of order.
Correct.
Kikao kimekamilika, au sio?
Enough.
Public trial. Mahakama ya hadhara. Public trial. Tutakutania hadharani. Baba, shikamoo. Salamu ya papa. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Wanayataka na mzigo ni huu. Mzigo ni huu. Mzigo ni huu. Wanayataka, eh?
Nilikuwa chini, nilikuwa naongea naye chini.
Wanayataka, watayapata.
Tuone tena hiyo.
Eh?
Tuone tena hiyo.
Kwani tuna nini?
Hii ya Warioba anazungumzia majaji na utendaji haki.
Asante. Sawa.
Wanasema nimesema vibaya majaji. Warioba aliwasemaje?
Mr. Lissu, how are you?
I'm very well, sir. Happy to see you.
Calm down. Calm down.
No problem. No problem. No problem. I'm happy to see you. Na nimefurahi kuona wote. Tutafika.
We love you.
Thank you. Love you more. Oh, General. Shikamoo kaka. I'm happy to see you. I'm so happy to see you. We will be fine. We will be fine. Usiogope. Usiogope. Mr. President, I'm happy to see you. Happy to see you.
Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mwanasiasa mashuhuri kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa misimamo mikali kuhusu masuala ya kikatiba na pia na haki za binadamu. Tundu Antipas Lissu siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025, ambapo Tundu Antipas Lissu amepandishwa kizimbani kusikiliza kesi yake ambayo inamkabili ya uhaini. Tundu Antipas Lissu ameonekana ni mtu mwenye furaha sana, lakini pia anaonekana ni jasiri mbele ya wanachama wa chama cha Chadema, lakini pia huku amevalia shati ambalo limeandikwa no reform no election. Wengine katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakiuliza, je, mtuhumiwa anaruhusiwa kuvaa mashati yenye maandishi akiwa mahakamani? Wapo wengi pia walikuwa wanapinga swala hilo, lakini wengine pia wakimuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Lakini kwa walio wengi pia wameonekana wakimsapoti Tundu Antipas Lissu kwa maamuzi ambayo ameweza kuyaamua na pia kwa namna anavyolipokea jambo hilo au kesi hiyo ya uhaini. Jina langu ni Diwa KTV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Usisahau kusubscribe na kutana na notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section ukituambia, je, atashinda kesi hiyo ya uhaini au atashindwa katika kesi yake ambayo inamkabili, na akishindwa kuna adhabu kali sana zinaweza zikatolewa katika kesi hiyo ya uhaini. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye.